VAR ya mzee wa Kaliua.
Sawa, mzee wa Kaliua, najua tuko mapumziko, lakini soka liko pale pale.
Ndio. Kabumbu liko pale pale.
Bado watu wanaendelea kukipiga kama kawaida.
Sajili zinaanza kufanyika. Huyu anatoka huku anaelekea upande wa pili, maisha yanakwenda.
Ndio. Na mambo mengi yametokea weekend hii ya Christmas.
Ndio.
Upande wa sports nchini mambo yalikuwa mengi hapa katikati. Na vipi, ni maamuzi mazuri kwa Simba kumsaini, naona wamemsainisha,
Saido Ntibazonkiza.
Wamuonaje?
Na nadhani ni moja kati ya maamuzi mazuri sana ambayo wameyafanya, kwa sababu Saido ukimtoa Clatous Chota Chama, to me anakuwa mchezaji wa pili sofa kwenye ligi yetu kwa kuwa mbunifu zaidi. Na moja kati ya changamoto kubwa kwenye kikosi cha Simba ni kwamba Simba ni kama wana kikosi A tu, hakuna mbadala. Anapokuwa yuko nje Clatous Chota Chama ameumia na matatizo binafsi, haupati perfect replacement ya mchezaji mwenye quality ya Clatous Chota Chama au anayekaribia. Ikitokeza Shomari Kapombe hayuko kwenye timu, haumpati mbadala wa Shomari Kapombe ambaye anakaribia kwenye ubora, tofauti na Young Africans ambao wanaonekana karibu kwenye kila nafasi.
Ona.
Kuna watu wawili ambao hawana tofauti kubwa sana ya ubora. Kwa hiyo kwa Simba kuweza kumpata Saido Ntibazonkiza, nafikiri ni moja kati ya usajili bora ambao wameufanya kwenye dirisha hili dogo, na bila shaka yoyote atakwenda kuwasaidia.
Jioni ya leo.